Process and he'll be able to get out of this.
Waziri wa Uchukuzi Davis Chirchir hatimaye amekabidhi kamati ya Seneti inayohusika na masuala ya uchukuzi stakabadhi kuhusu makubaliano kati ya serikali ya Kenya na kampuni ya Adani. Hata hivyo, akihojiwa, waziri ametangaza kuwa serikali ilidinda kumpa Adani kipande cha ardhi takriban ekari 30 karibu na uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta. Anavyoarifu mwanahabari Daniel Kariuki, Chirchir amesisitiza kuwa makubaliano hayajafikia kutiwa sahihi.
Land, which may lead to land.
Alipofika mbele ya kamati ya uchukuzi ya Seneti, waziri wa uchukuzi Davis Chirchir alikosa kuwasilisha stakabadhi kuhusu makubaliano ya serikali na kampuni ya Adani kuhusu JKIA. Lakini Ijumaa alipowasilisha stakabadhi hizo, mengi zaidi kuhusu makubaliano yakaibuka kuwa Adani alitaka kipande cha ardhi ekari 30 JKIA, ila serikali ikadinda hilo.
There is no request for 18% residual equity ownership of the airport after 30 years.
Maseneta walitaka Chirchir aelezee kuhusiana na makubaliano ya mradi huu, Chirchir akisema hakuna mkataba ulioafikiwa kufikia sasa.
Why Adani? Why not the Kenyan government?
We satisfied ourselves and we are taking the proposal through the due process, and that is why we abandoned the other route.
Vile vile, serikali imesisitiza kuwa imeanza mchakato wa kukusanya maoni kuhusu wazo hilo la kampuni ya Adani kuendesha shughuli za uwanja wa ndege. Hata hivyo, mpango huo wa kukodisha uwanja wa JKIA kwa miaka 30 kwa Adani kuliibua hisia kali miongoni mwa maseneta.
It is important to emphasize that no legal binding agreement has been finalized. It is just a draft document.
Makubaliano ya Adani na serikali yamedaiwa kutekelezwa kwa njia fiche, yakiibua hisia kali miongoni mwa Wakenya. Daniel Kariuki, KTN News.
Mazungumzo ya kutafuta ufumbuzi kuhusu wafanyi biashara walioko soko la Marikiti hapa Nairobi.